Polisi wa huko wametangaza kuundwa kwa tume huru ya kuchunguza tukio ambalo limesababisha vifo vya watu wawili ambavyo ni vya dereva na msaidizi wake ambao walikuwa wakikimbizana na gari la polisi baada ya kudaiwa kutosimama licha ya kusimamishwa na askari wa jeshi la polisi.
Taarifa iliyotolewa na naibu mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai wa Zanzibar, Zubeir Chembera, imesema tume hiyo itachunguza kwa haraka ili kujua kiini cha tukio hilo pamoja na sababu ya gari hilo kukimbia na magari mengine kushambulia askari na askari kufyatua risasi.
Askari walifyatua risasi juu kutahadharisha kusimama pamoja na kutawanya magari yaliyokuwa yanashambulia askari hao kwa mawe, huku wakiendelea kukimbiza gari hilo likiwa kwenye mwendo kasi sana. Lakini dereva aliendelea kukaidi, hivyo gari lilipoteza mwelekeo na kugonga mti wa mkungu uliokuwa jirani na barabara, ambapo dereva gari hilo aitwaye Msina Sharifu miaka 29 Mwajemi, mkazi wa Kidoti, na msaidizi wake aitwaye Abdallah Bakari Sheha miaka 28 Mtumbatu, mkazi wa Kidoti, walipoteza maisha na watu wengine wawili kujeruhiwa, ambao ni Mohamed Isa Mohamed miaka 10 Mtumbatu, mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti, na Hamza Abdallah Abasi miaka 10 Mtumbatu, mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti. Hawa walikuwa ni watembea kwa miguu ambao waligongwa na gari hiyo baada ya kupoteza uelekeo na wamelazwa katika hospitali ya Kivunge kwa matibabu zaidi.
Huyo ni naibu DCI wa Zanzibar Zubeir Chembera akizungumzia tukio hilo ambalo limetokea Zanzibar. Ndani ya studio tuko na mrakibu mwandamizi wa polisi Deus Sokoni ambaye ni mwanasheria wa kikosi na mwalimu wa usalama barabarani. Karibu sana afande Sokoni.
Asante, nashukuru.
Najua tumemsikia DCI hapo, naibu DCI msaidizi akisema kwamba tume tayari imekwisha undwa. Lakini tuanze kuangalia pale mnapokuwa barabarani na kusimamisha magari. Utaratibu unakuwa vipi kusimamisha magari?
Kwanza niseme wajibu wa msingi tulionao jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo tunapaswa kutengeneza mazingira rafiki kwa hawa watu tunaolinda maisha yao na mali zao katika mazingira ya aina zote. Kikosi cha usalama barabarani tukakasimiwa nafasi ya kulinda maisha ya watu na mali zao wanapotumia barabara. Kwa hiyo katika utendaji wetu tunatarajia askari kupata mafunzo, na wakipata mafunzo wajue namna ya kuishi sheria ya usalama barabarani, lakini kwa rejea ya kuhakikisha maisha ya watu na mali zao yanalindwa. Katika mazingira hayo tunasimamia sheria ya usalama barabarani. Sheria hii ya usalama barabarani imeweka mamlaka ya kisheria kwa askari wa usalama barabarani kusimamisha gari, kufanya ukaguzi, kujiridhisha kama gari ni rafiki kwa matumizi barabarani, kwa maana ya ile gari ni rafiki kwa usalama wa watumiaji wote wa barabara. Mamlaka haya ya kisheria yapo kwa mujibu wa sheria za nchi. Sheria ya usalama barabarani sehemu ya 6 inatoa mamlaka hayo. Na sheria inamtaka mtu yeyote anayetumia barabarani kuheshimu watumiaji wote wa barabara, ikiwa ni pamoja na kuheshimu sheria kwa maana ya kutii sheria bila shuruti. Na mtu anayeshindwa kutii sheria bila shuruti, sheria inatuambia tunaweza tukamlazimisha kuitii sheria, lakini kwa namna gani?
Ndio.
Ziko namna mbalimbali za kutii sheria. Kwanza tunaanza elimu ya usalama barabarani. Tunawafundisha watumiaji wote wa barabara katika makundi tofauti tofauti. Yapo makundi takribani 6 ya watumiaji wa barabara. Kwanza kuna watembea kwa miguu, lakini pia kuna madereva, kuna waendesha pikipiki, kuna waendesha baiskeli, lakini kuna kundi la abiria, wote hawa ni watumiaji wa barabara. Alafu tuna kundi la wahitaji. Kundi la wahitaji linajumuisha wazee, watoto na tunasema na akina mama, vulnerable group.
Kabisa.
Na watu wenye ulemavu pia.
Makundi hayo yote ya wahitaji. Kishasema kundi la wahitaji ndani yake pamoja na watu wenye ulemavu wapo.
Kwa hiyo afande Sokoni, unaposimamisha polisi wa usalama barabarani anaposimamisha gari au polisi wa kawaida kutaka kufanya ukaguzi, mchakato ni upi? Kwamba anaonekana anasimamisha, inakuwaje mtu anashindwa kusimama na kukimbia?
Hiyo yote ni ile kwamba unakuwa uko barabarani kama dereva, alafu Hauko mkamilifu. Na mtu yeyote ambaye anakidhi vigezo vya kuwa dereva barabarani hawezi kumkimbia askari. Chombo cha moto unaendesha kipo kwa mujibu wa sheria, kina bima, kiko kizima, mifumo yake yote inafanya kazi vizuri, hakuna shida. Lakini kama unaendesha gari ambayo haina bima na mifumo yake ina changamoto, haiko mizima, obviously ukiingia barabarani ukishaona askari mwenye nguo nyeupe na askari yeyote hasa mwenye nguo nyeupe, unaanza kuwa na mashaka.
Ambao ndio askari wa usalama barabarani.
Sasa usalama barabarani. Sasa hayo mashaka ndo tunayaondoa, kwa sababu askari sio simba, askari sio chui, askari ni binadamu. Tunapaswa kujenga urafiki. Usikimbie ili upate elimu, ukipata elimu ukarekebishe changamoto hizo ambazo ziko katika gari yako ili uwe salama barabarani kwa usalama wako na watumiaji wengine wa barabara. Kukimbia ni dhana ya kutokutii sheria bila shuruti.
Mtu anapokimbia, nyinyi mnatumia njia gani kumkamata?
Kwanza magari haya yamesajiliwa. Katika mifumo ya usajili wa magari ni rahisi kufuatilia lile gari. Ukisimamishwa na askari barabarani alafu ukaacha kusimama ukakimbia, askari anachofanya ataandika namba ya gari. Ni rahisi kukupata tu. Akaandika, hata hakuna sababu ya kutoa bunduki kumfiatulia, isipokuwa tu yapo mazingira.
Sio kwamba anatoa bunduki na kuanza kufyatulia.
Kwa makosa ya usalama barabarani hatuhitaji kutoa bunduki kumfiatulia dereva, lakini yapo makosa ya kijinai. Maana hapo kuna mambo mawili, kuna usalama barabarani lakini kuna makosa ya kijinai. Makosa ya kijinai inategemea, yawezekana taarifa zimekwisha kuja kwamba kuna gari itapita hapo namba fulani, ni gari inayotumika kwa kufanya uhalifu wa kijinai. Obviously mtu ambaye anakusudia kufanya uhalifu wa kijinai kwa kutumia ile gari atakaposimamishwa na askari wa usalama barabarani au askari yeyote yule, tayari anaanza kujenga dhana ya kwamba sasa ninakamatwa na kusudi langu la kutimiza uhalifu ninaokusudia halitafanikiwa. Kwa hiyo anaanza kutafuta mbinu mbalimbali za kukimbia. Kama tulipata taarifa za kiintelijensia kwamba gari hii itatumika kwa uhalifu wa kijinai, ukasimamishwa ukakimbia, manake tutafute namna nyingine ya kukupata kwa kukukimbiza wewe na gari yako. Sasa bahati mbaya sana, mtu yeyote ambaye ni mhalifu anajenga hofu anapokimbia kwa sababu ya kukimbia kukamatwa, hata umakini barabarani unapotea. Matokeo yake ama yeye mwenyewe akapoteza maisha kwa kusababisha ajali, ama akasababisha maisha ya wengine kuwa hatarini kwa kusababisha ajali, kwa sababu hayuko makini barabarani, anafikiria kuikimbia serikali kwa maana ya kumkimbia askari ili asiingie kwenye mkono wa sheria. Hiyo ni changamoto ambayo ipo pia.
Mnavyosimamisha magari, mnatakiwa muonekane wazi kabisa, msijifiche mkatokea tu ghafla na kumsimamisha dereva ambaye anakuja mbio, kwa sababu nimeona matukio kama haya yakitokea.
Katika usimamizi wa sheria za usalama barabarani, askari anapaswa kuonekana wazi. Askari anapaswa kuonekana wazi. Muonekano peke yake, ile visibility ya askari ni deterrence kwa makosa ya usalama barabarani. Yaani yule aliyekusudia kufanya ujinga barabarani hatafanya tena kwa kuwa anaogopa uniform, anaogopa askari. Sasa tunapaswa kujengea dhana ya kuiogopa sheria na sio kuogopa mtu. Ogopa sheria na usiogope mtu. Tunaposema ogopa sheria, maana yake kuwa salama barabarani ukiwa umekamilika katika nyanja zote. Kama ni dereva, unayo leseni ya udereva. Kama ni gari yako, ni gari halali barabarani, ina bima, tairi, mifumo yote iko timamu kabisa kabisa. Lakini kama pia wewe una matukio ya kihalifu, unatumia kivuli cha barabarani kufanya uhalifu wa kijinai, basi askari anakuwa na mashaka. Kwa sababu tunapokusimamisha ukakataa kusimama, tunaweka viulizo mara mbili mara tatu, kwa nini hukusimama? Yawezekana kabisa ama una nyara za serikali, ama una silaha ndani ya gari, ama unakusudia kwenda kufanya uhalifu wa aina yoyote ile mwingine. Unaona. Kwa hiyo utii wa sheria bila shuruti kama sheria inavyoelekeza, imempa askari mamlaka ya kukusimamisha, kukagua leseni na kukagua maeneo mengine.
Afande Sokoni, na katika kusimamishwa kunakuwa na vile vituo maalumu, na nataka kuongezea hapo aliposema Salim, maanake unakuta huko barabarani askari tu ametokea shwa amekusimamisha. Je, anatakiwa kusimama kwenye vituo maalumu ambavyo vimeainishwa kama zile checkpoints, ama anaweza tu kusimama popote na akatokea anaruhusiwa kusimamisha gari?
Kusimamisha gari inategemeana. Mahali popote pale ukifanya kosa unaweza ukasimamishwa. Sio lazima ikawa checkpoint. Mfano unaondoka hapa tulipo, kabla haujafika checkpoint Umeshafanya uhalifu wa barabarani tayari, ama umegonga ama umetaka kusababisha ajali, utasimamishwa mahali popote pale. La msingi tunasema tii sheria bila shuruti ili uwe salama. Endesha salama ili ufike salama kule unakoenda. Kwa hiyo mahali popote pale unaweza ukasimamishwa kulingana na yale unayoyafanya barabarani.
Afande Sokoni, mimi wasiwasi wangu ni usalama wa hao askari wa usalama barabarani, kwa sababu mimi huwa nasafiri sana na naona kuna wakati unakuta kuna magari mengi yanapita na askari wa usalama barabarani anataka kulisimamisha gari ambalo ameliona liko kwa nyuma, na anasimama mbele ya gari ambalo dereva wa nyuma hamuoni yule askari, na ndio anataka kuja kumsimamisha, na unaona anakoswa koswa. Ndio swali langu ni kwamba hawa askari wetu wa usalama barabarani, maelekezo ya jinsi ya kusimamisha na mafunzo ya kusimamisha haya magari bila kuhatarisha maisha yao na watumiaji wengine.
Ili askari awe askari wa usalama barabarani, kabla hatujamrecruit kuja kufanya kazi ya usalama barabarani, kwa maana kupewa nguo nyeupe akafanya ile kazi, huwa tuna mafunzo kazini. Yapo mafunzo kazini, hatua ya awali ndani ya miezi 6, akifundishwa namna ya kufanya kazi ya usalama barabarani. Maana ile ni professional pia. Lakini mbali ya mafunzo kazini, zipo kozi ambazo huandaliwa na jeshi la polisi, tunaita initial traffic course. Askari anakwenda miezi 3. Anapokuwa kozi, anafundishwa namna ya kutimiza ule wajibu wake, akijua sheria anayoisimamia. Maana asipoijua sheria anayoisimamia anaweza kawa kituko barabarani. Askari tunataka kwanza ajue kazi ya usalama barabarani kwa kuijua sheria anayoisimamia. Na lakini wakati huo huo tunasisitiza usalama wake kwanza. Nafikiri tumeshuhudia askari wetu wa usalama barabarani wanagongwa, wanapoteza maisha, na wengine wamekuwa walemavu kwa sababu ya kutokuwa makini barabarani. Lakini umakini huu tunaujenga kwao wao, bado tunawaambia madereva barabarani si malaika, na gari haiwezi kuwa detector ikawa na anti-braking system kwa kunusa kwamba mbele yangu kuna damu.
Na kabisa.
Hapana. Kwa askari lazima awe makini kuangalia usalama wake kwanza.
12 dakika 32 saa za Afrika Mashariki, unasikiliza Kasri la Kikeke. Niko mimi hapa pamoja na Imani. Tumeangazia taarifa ya vifo vya watu wawili, dereva na msaidizi wake kule Zanzibar, ambapo polisi wa Zanzibar wametangaza kuunda tume ya kuchunguza tukio hilo. Tukio linafanyiwa uchunguzi, hatuwezi kulizungumzia kwa kina zaidi, lakini tunatizama tu matukio ya barabarani hususan ikihusisha watumiaji wa barabara pamoja na askari wa usalama barabarani. Afande Deus Sokoni tuko naye hapa, mrakibu mwandamizi wa polisi na yeye ni mwanasheria wa kikosi maalum wa kikosi cha nani cha usalama barabarani pamoja na mwalimu wa usalama barabarani. Sawa.
Sahihi kabisa.
Ninavyokamatwa na askari wa usalama barabarani anatakiwa azungumze na mimi vipi?
Katika utendaji wa kazi, jeshi la polisi tuna kauli mbiu, tunasema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu. Sasa kwa askari yeyote anayefanya kazi kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, atakuwa na busara barabarani na utendaji wake utakuwa rafiki kwa mtumiaji wa barabara, ikiwa ni sehemu mojawapo ya deterrence ya ajali za barabarani. Kwanza, tunaposema nidhamu, anaposimamisha gari anapaswa kujongea kwa nidhamu. Atakupa heshima yako. Wajibu wetu wa msingi wa kwanza kabisa ni kutambua kama wewe ni dereva barabarani, na kutambua kama wewe ni dereva barabarani ni kukagua leseni yako. Atakuomba driving license yako. Aikague kama kweli wewe unaendesha ndiye unayesomeka kwenye driving license, lakini je, gari unayoendesha inafanana na madaraja ya leseni ya ulionayo? Lakini je, unaendesha leseni iliyoko hai? Hayo ni mambo ya msingi ya kukagua kwenye leseni. Umri wako pia, kwa sababu ili upate leseni ya udereva sharti uwe na miaka 18 na kuendelea. Lakini yapo magari mengine ambayo umri wake wa kuendesha uko tofauti. Mfano, kwa gari ya abiria ya kibiashara, ili dereva aendeshe gari ya abiria ya kibiashara lazima awe na umri usiopungua miaka 30. Hiyo ni sehemu mojawapo ya msingi ya kukagua leseni yako, kwa sababu katika leseni umeandikwa umri wa kuzaliwa. Lakini si hivyo tu, driving license yako akishaikagua atakwambia wazi, nakagua bima ya gari yako. Atakagua bima ya gari yako kwa kupitia mfumo. Bahati nzuri sasa hivi hatubandiki karatasi tena kwenye gari, tunatumia mfumo unaitwa Tiramis.
Akisha kagua gari yako atajiridhisha gari yako ina bima sahihi. Yapo mazingira ambayo anakagua gari alafu inaonekana haina bima, lakini wewe unaamini kabisa ulikwenda kwa wakala ukatoa pesa na ukakata bima na umepewa cover note, lakini akiingia kwenye mfumo anakuta gari yako haina bima. Katika mazingira hayo unaweza ukatokea ubishi baina ya askari na dereva. Lakini daima tunasema askari anapaswa kuwa ni mwelimishaji na sio mbishi. Anapaswa kuwa mwelimishaji na sio mbishi. Hata kuelimisha, yawezekana kweli umeenda kukata bima kwa wakala, lakini wakala haja upload taarifa zako katika mfumo wa Tiramis, na ndio maana gari yako inaonekana haina bima. Katika mazingira hayo, askari akikwambia hivyo, maana yake gari yako haina bima.
Ndio, kauli umezungumza vizuri sana maanake moja ya vitu ambavyo vinalalamikiwa sana barabarani ni kauli mtu anavyokusimamisha, kwa sababu tunajua kuna dhana tu kwamba polisi ni mtu mkali na yule ni trafiki akikusimamisha anaanza kukufokea pale na hamtakiwi kufanya hivyo, sio?
Sahihi kabisa. Kimsingi askari ni binadamu, lakini changamoto hizo zipo pia kwa watumiaji wa barabara. Askari anakutaka umpe leseni yako ya udereva, unamwambia ya nini? Hilo la kwanza. Ukishamwambia ya nini, askari anarejea kwenye misingi ya kisheria. Sheria inampa mamlaka ya kukagua leseni yako, sio hiari. Tena inaeleza ni lazima uibebe leseni yako ya udereva. Kwa askari anapotaka leseni sio hiari. Ukikataa kumpa askari leseni, sheria inatuambia umekataa amri halali.
Afande.
Na nini kinafuata sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo, askari ana mamlaka ya kuzuia gari yako mpaka uitoe leseni yako. Na sheria inasema hivi, anapozuia gari yako itakuwa wapi na wewe utakuwa wapi?
Aha. Ukimwonyesha leseni yako ana mamlaka ya kuchukua leseni yako na anaruhusiwa kwenda nayo.
Yes. Atakuwa na leseni yako, kwa sababu ili atimize wajibu wake lazima awe na leseni yako. Akishakuwa na leseni yako, akakagua akakuta labda bima hakuna au si bima, akakuta kuna changamoto kwenye gari yako ama mifumo, kuna baadhi ya mifumo haifanyi kazi, anakuandikia faini.
Ndio.
Na anapokuadhibu kuandikia faini ni lazima driving license iwepo.
Anazungumzia kwamba anainyang'anya na kukaa nayo kabisa na
Kunyang'anya leseni na kukaa nayo bila sababu ya msingi. Zipo sababu za msingi zinazoweza kupelekea leseni yako kuzuiliwa, kwa sababu turejee na tukumbuke kwamba ile leseni umepewa ni dhamana, sio haki yako. Ni dhamana, ni leseni, ni mali ya serikali. Wewe umepewa ni dhamana tu. It's just a privilege and not a right.
Kwa hiyo kama kosa gani linamruhusu askari wa barabarani kukaa na leseni yako?
kwa kunyang'anya leseni yako.
Aha, tena sio kukunyang'anya, na pale sio kwamba kukunyang'anya leseni ni kukufungia leseni ndio umenyang'anywa leseni, lakini askari anapobaki na leseni ni kielelezo. Wakati huo anaweza sio amekunyang'anya moja kwa moja. Mfano mdogo tu, umesababisha ajali. Ukisababisha ajali, maeneo ya msingi tunayopaswa kuyafanyia uchunguzi wa kina ni pamoja na jinsi ulivyopata leseni. Uliipataje hiyo leseni? Uliingia darasani ukaipata, au ulienda kwa mjomba tu ukacheza rafu, wakati ule ukacheza rafu ukapata leseni? Lazima tufanye uchunguzi. Kwa hiyo wakati huo leseni inakuwa chini ya askari, na anapochukua driving license yako askari anakupatia fomu inaitwa production of document ambayo inadumu ndani ya siku 7 tu.
Anakupatia wewe sasa.
Yes, ili uweze kuendesha gari yako barabarani kama ikiwa lazima, kutegemea na aina ya ajali uliyoisababisha.
Naam. La mwisho kabisa umesema unaweza kupata leseni kwa kucheza rafu, unafanyaje?
Niseme wazi, kuna wakati fulani watu hawakuwa waadilifu, watumishi wenyewe wa serikali kwa maana ya askari, lakini pia na wenzetu wa upande wa pili hawakuwa waadilifu, na wewe mwenyewe kwa sababu ya kutaka shortcut, wapo watu waliotaka kufanya shortcut. Ndiyo maana tukaamua, jeshi la polisi likaona sasa tudhibiti utoaji wa leseni, tukafuta dawati la leseni tukaliunda upya na tukaanza uhakiki wa leseni kujiridhisha kama hao watu waliingia darasani kweli, wakasoma, wakaijua sheria, wakapata leseni kihalali.
Nashukuru sana mrakibu mwandamizi wa polisi Deus Sokoni, mwanasheria wa kikosi na mwalimu wa usalama barabarani. Asante sana kwa kuja katika studio zetu na kutupa elimu.
Asante sana.
Tunahitaji sana hii mara kwa mara.
Nashukuru. Nashukuru sana. Watanzania watii sheria bila shuruti. Tusikimbie, askari ni rafiki, sio chui, sio simba. Simama akukague, una changamoto, atakuelimisha changamoto zako, mapungufu yako, ukarekebishe mapungufu yako, lakini kukimbia hatuwezi kumaliza ajali.
Asante sana.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.